Jama taratibu Zuchu anaingia kwenye mitego ya Diamond Platnumz, cause leo pia ameeleza namna ambavyo anavutiwa na mshikaji, vile ambavyo analea fresh watoto wake. Kwa hilo ni moja kati ya jambo ambalo linamfanya yeye kutamani kumzalia mtoto bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini ametoa sababu moja kubwa tu ambayo inamfanya yeye kuto kumzalia Diamond Platnumz mtoto mpaka sasa hivi, na ukizingatia pia Diamond Platnumz kwenye mahusiano yake, jama amepata bahati ya kuzaa na wanawake wote aliozaa nao ni wale ambao hajawaoa wala hajafunga nao ndoa. So hii pia kwa Zuchu wengi tumekuwa tukisubiri kwamba na umeona pia watu wamekuwa wanaandika ujumbe mara nyingi kuwa na wewe pia utazalishwa then utaachwa kama wenzako walivyoachwa. Hii kitaalamu anasema wenzako wanaponyolewa za kwako unazitia maji, si ndio? Hivyo kinachosubiriwa kwa hamu kubwa sasa hivi kwa Zuchu na Diamond Platnumz, mimi naye tunafahamu ni vitu viwili vikubwa tu. Cha kwanza ni ndoa ya washikaji zetu, lakini cha pili ni watoto. Ndio jambo kubwa ambalo watu wengi wanalisubiri pia, na hili liweze kuthibitisha kama kweli Diamond Platnumz na Zuchu wapo really in love. Unajua kuna namna mpaka leo watu hawaamini kama Simba na Zuchu wako penzini. Yaani kuna watu wanaamini mpaka leo hizi ni janja janja drama kick and what. Lakini tuko sisi kina fulani ambao tumeshakubali kwamba hii ni couple. Lakini ili tuamini hii ni couple bora, ni lazima kuwe kuna matunda ambayo tunayaona. Sasa leo ikiwa hii ni wiki ambayo watu wanaendelea kufurahia pia wiki ya kina baba duniani. Ikumbukwe pia mara nyingi wanaume wamekuwa wakilalamika sana kwamba siku yao haipewi umaarufu kiivo kama siku za wanawake duniani. Unaona kunakuwa na masherehe makubwa, lakini kina baba sisi huwa ni siku tu inabaki kuwa siku yapewa umaarufu kiivo bana, si ndio? Sema fresh pia inasaidia kubalance mzani, cause kuna time mama zetu kama walinyanyaswa sana wakupewa umaarufu kiivo, so wamekuwa wakitengeneza vitu ambazo zinaleta raha, si ndio? Basi bana, ikumbukwe kwamba wiki hii Tiffah Dangote ni moja kati ya watoto ambao wameeleza namna ambavyo babake mzazi ni baba bora kwenye maisha yake kuliko kitu chochote ambacho kimewahi tokea kunako life lake, na ameweka sababu nyingi sana, lakini kubwa zaidi ameahidi pia kwamba kunako hii wiki ya kina baba, yeye zawadi ambayo amemwandalia babake ni zawadi ya gari ambayo anytime nadhani ita drop hapa Bongo Tanzania. Raha kweli kweli. Sasa Zuchu nadhani ameeleza pia, na yeye amekuwa ni shahidi wa namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa ni baba bora. Jamaa amekuwa ana malezi fulani ambayo Zuchu mwenyewe anaamini kama atampatia mtoto huyu jamaa, basi jamaa ni baba bora, kwa haya maelezo ambayo Zuchu anayatoa. Lakini swali ni lile lile tu, maybe naona jiuliza pia kwamba sasa kama unaona jamaa ni baba bora kiasi hiyo, kwa nini usimbrace katoto Zuchu? Sasa Zuchu yeye anatoa sababu hapa na amemwandikia hapa Diamond Platnumz kwamba hii ndio sababu ambayo itakufanya brother wewe usipate mtoto na mimi, and maybe mpaka utakapotekeleza hili sharti langu ambalo mimi nimekuwekea. Ni sharti gani? Hapa inaitwa Marjo MAR, mimi naitwa Samba ni TSMVA. Tuungane pia pamoja. Join na mimi kwa kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia press ya maoni hapo chini imeandikwa comments. Yes, click ndugu yangu, then niandikie kile kitu ama lile jambo ambalo utakuwa nalo, halafu binamu yako kazi yako hapa, mie nitalifanyia kazi as usual. Just do that for me, itakuwa safi sana. Sasa ngoja turudi kwenye ujumbe wa Zuchu hapa alouandika kwa ajili ya Diamond Platnumz, then after that mission mimi nitaendelea pia na hizo mambo zingine, si ndio? Moja kwa moja. Sasa kunako ujumbe wa Zuchu, yeye anasema kumuona Diamond Platnumz namna ambavyo anawalea watoto wake ni jambo ambalo limemfanya atambue kuwa Diamond Platnumz ni baba bora sana tu na ni best daddy in town kabisa. Yani anasema hili jambo limekuwa likimvutia sana cause yeye amekuwa karibu na yeye. Kumbukwe pia wamewahi kwenda hata South Africa pamoja pia kule, lakini pia kina Tiffah amekuwa anakuja Tanzania hapa.
Nyumbani kwa Diamond Platnumz wamekuwa wanaishi na bibi yao pale, na sio tu kina Tiffah, ukirudi hata kwa Nillan, kwa yes Nillan, lakini ukirudi kwa bwana Tom Kaka wanamuita hivyo, bwana Nasib JR Junior kutoka kwa Tanasha Donna, pia amekuwa anamlea vizuri sana. Kwa hivyo Zuchu ameona mengi. Sasa najua kama mtoto wa kike, moja kati ya hitaji kubwa sana kwa watoto wa kike, kwa mwanaume ambaye wao wanampata, huwa wanatamani kuona baba ambaye anaweza kukidhi majukumu yake, hasa linapokuja suala la malezi ya mtoto huyu. Yaani kama watapata familia basi waone kama unaweza ukakabiliana na majukumu baba au vipi. Na ndio maana basi ujue mara nyingi unaona kwenye mahusiano pia wanawake huhitaji mwanaume ambaye anaweza kumgharamia. Hii sio makusudi fulani hivi, ni katika tu harakati za kuhakikisha mwanaume unabaki kuwa mwanaume, unaonesha pia ukomavu wako kiakili, sio unakuwa lazy lazy. Kwa hiyo usione kinyonge unapoombwa vya kutumia, vya matumizi bana. Kwa hivyo Zuchu ameahidi pia kwamba kama Diamond Platnumz atatia ubani basi atamuoa, na ameandika pia hapa kwamba shie, kinachokukosti wewe mimi kushindwa kukuzalia mtoto ni kwa sababu tu hujatia ubani. Yaani kwa kifupi ni kwamba jamaa yetu bana, kinachomkosti yeye kuto kupata mtoto na Zuchu mpaka sasa hivi ni kwa sababu hajamuoa. Sasa guess what? Kwa dada zetu hapa town, ndio kwanza umepata mwanaume ana jina, ana pesa, ana kila kitu nadhani ambacho dada zetu wengi huwa mnakipenda, lakini hajataka kumdhalia kwa sababu ya hivyo vitu. Anachohitaji ni kutimiza jambo tukufu zeni wapate mtoto. Sina hakika kuhusiana na udhinifu, I don't know. Mara utakuwa unajiuliza pia kwamba ina maana jamani kweli watakuwa hawashiriki pia tendo? Ai wewe bana, sio kesi. Lakini hii ndio ahadi ya Zuchu pia, akimwahidi Diamond Platnumz kwamba brother, kama utachukua jukumu la kunioa, mimi nakuahidi utapata watoto mfururu. Yani utapata watoto mfururu, lakini sharti ni moja tu, endapo utanioa. So una lipi pia la kumshauri Zuchu? Aendelee kushikilia msimamo wake na kusubiri ndoa kutoka kwa brother kaka Diamond Platnumz, au amdhalie tu bana? Kwani jamaa si anaweza kulea? Hapa kuna mambo mawili muhimu ya kuyatafakari hapa. Kwanza, hofu ya Mwenyezi Mungu kwa Zuchu, kwa sababu hajatanguliza pia maslahi binafsi, yani hajatanguliza tamaa, si ndio? Yeye ameangalia pia vitabu vitukufu vinasemaje. Bana, nataka mtoto kwanza bana. Da. Anataka ndoa, ndoa muhimu ujue. Lakini pia inakuweka mbali na uzinifu, si ndio? Inakufanya unakuwa unatekeleza haya maandiko matakatifu bana. So hapa unatakiwa usitangulize pia tamaa. Dada zetu bana, mnapenda sana magari, majumba ya kifahari, majina makubwa, si ndio? Sasa Zuchu yuko navyo hivyo vyote kwa mwanaume wake, ila anachokitaka yeye ni ndoa kwanza. Bana, siku hata tukiachana tukienda kwenye mataraka huko, nijue mimi nachukua nini bana, sio tunaachana tu. Au na wewe utakuwa hakimi bana Diamond Platnumz. Jamaa samba PSMBA. Mimi na say it out with hapa. But very soon I will be back hapa tuendelee pia kuzungumza lugha moja.